Kama umemaliza vyombo viweke huko.
Mkubwa, nishamaliza hapa.
Weka hapo.
Mimi kwa kazi hii sawa ya kuosha vyombo mpaka nasomesha watoto hii watu wanaidharau. Mimi mpaka wenye magari wanamwogopa mke wangu, maana namtunza kwa kazi hii.
Yaani umejipanga vizuri.
Wenye viwanda, wanasiasa kibao shamfuata mke wangu. Kwa sana na mwanaume wangu sawa, na nampenda na anawajibu fyongo kweli.
Umeonekana. Mbona wewe una majibu ya ovyo?
Wife anajibu majibu ya fyongo kweli kweli.
Kwa hiyo wewe una majibu ya ovyo.
Majibu fyongo, yani wananiogopa. Viongozi wa kisiasa wa kidini wanamfuatilia mke wangu mpaka wanaambia no. Nini?
Hataki.
Nini? Niko sawa.
Yaani ni mwaminifu eh?
Niko sawa. Niko sawa, hamna shida.
Jamani.
Kwa hapa mimi nipe tu malipo niondoke. Chakula nitakula huko huko nyumbani, mtoto wangu anakaribia kutoka shule saa hizi.
Hebu zamani ndugu yangu.
Nishakusamea bwana, ni kawaida hizi kazi kawaida sana.
Yaani
Hii kazi kawaida sana.
malipo gani? Malipo gani?
Kumekucha, kumekucha.
Sina nini nimeosha na nini?
Yes, ndio nakupa ukoko huu kula.
Acha bwana. Kwamba huu ndio ujira wangu.
Si ndio ndugu yangu ama?
Yaani nimeosha vyombo vyote ili nipewe nani ukoko?
Yaani hebu sikiza ndugu yangu. Wewe ulipokuja hapo uliniambiaje?
Nikwambia naomba kazi yoyote ili kwamba ni nani nijipatie riziki angalau mkono uingie kinywani.
Umeniambia hivi, naomba kazi. Naomba kazi nijipatie riziki, nikwambia sawa.
Mkono uingie kinywani.
Hivyo hivyo mkono fanyeje? Uingie kinywani, nikakwambia sawa.
Uingie kinywani. Sawa.
Utaweza kuosha vyombo?
Nasema kwa mimi rahisi chagui kazi mwanaume mimi.
Sawa.
Morogoro hatuchaguagi kazi.
Aya, ukaosha vyombo umemaliza, mkono uende kinywani. Mimi nikajizuia watu hapa. Ukoko ulikuwa mimi ndo bingwa nani ukoko. Nikasema nikupe, si mkono uende kinywani, ukoko upo.
Sio mpaka uende kwako. Mimi naweza kaendea kwangu, yaani unanipa hela. Alafu nilikuwa na familia yangu, mimi ndo naenda kinywani kwangu, kinywani kwa mtoto wangu, kwa mke wangu, jamani kwa jamani. Kwa kazi ya ukoko tu. Acha vichekesho bwana we.
Yaani sitanii mimi, madogo wengi hujaga hapa wanaosha osha vyombo na hapa ukoko.
Sasa mimi unaona kama madogo. We mimi nitakuwa mkali kidogo hapo.
Yaani sikiza, ungekuwa mkali, nisikilize.
Andaa fungu, andaa fungu.
Yaani huo ukali wako.
Mwanaume akifanya kazi andaa fungu.
Huo, hebu nisikilize. Yaani huo ukali wako wewe ungetafuta kazi, sio kuja kwenye ofisi yangu.
Hichi ni kipaji kama vipaji vingine kama kuimba, kama kurap, kuigiza.
Osha vyombo. Osha vyombo.
Tafadhali, tafadhali acha ujinga bwana.
Hebu uliza nani mama ntilie wote hapa tulio hapa eneo lote hili.
Niwaulize nini?
Watu waje kuosha vyombo, sisi ndio tunawapa ukoko, si ndio malipo unampa mtu wale.
Hivi nimekuwa nakwambia mimi hii kazi ndio inasababisha nasomesha watoto. Nasomesha kwa ukoko.
Haya mimi sijui.
Nataka kuingiza umeme nyumbani, niingize umeme kwa ukoko.
Ndio maana nilikuwa nakushangaa wewe unafanya unaoshaga vyombo wapi?
Samahani, naomba andaa fungu.
Yaani wewe labda sinema.
Jamani, andaa 20 huko.
20 ya nini?
Hamna, andaa 20.
Wewe unachanganyikiwa vibaya wewe.
Umesikia? Andaa 20.
Yaani hapa chakula cha uza yenyewe faida ya 20,000 sifikishi.
Acha bwana.
Alafu nikupe 20,000 wewe unaumwa. Bwana ndugu yangu ukoko wapi?
Samahani, samahani. Nisikuite mimi serikalini nina watu wengi sana.
Wangekuajiri.
Wewe nina watu wengi serikalini watakuweka ndani.
Yaani wangekupa ajira. Naomba uheshimu ofisi za watu.
Sikiliza. Hela umeninyima, umetiana dharau. Usikidharau hata Kiswahili chetu. Kiswahili tulichoachiwa na Kambarage Nyerere Mwalimu.
Wewe
Eti ofisi hii ni ofisi. Sehemu ya wali kuchomoka wali nyama. Kitunguu mnakatakata ofisini, si ndio?
ni nini sasa hiyo?
Mnakatakata nani nyanya ofisini, si ndio? Hivyo ndio maana ofisi. TRA wanakujua hapa. Wanaume wanafanya kazi za kiume, sikia huko uungu zina nguruma. Hao wote ni mafundi. Ungekuwa mwanaume ungekuwa unafanya hata kazi ya ufundi. Nyanyua zege, jenga nyumba. Umesikia hii nikwambie mimi najua kazi za maana. Tarehe 14 mafundi wote mafundi ujenzi. Magic Builders wameandalia tamasha. Watakuwa Mlimani City. Wanavaa wanapendeza, wanaenda Mlimani City. Wewe mama ntilie utaenda? Wanaenda pale wanakutana wote Magic Builders.
Au ni wanaume.
Hao ndio wanaume wa maana, wanaume ambao wanasimama hivi.
Na wewe.
Wanaume mwanza kumpatia hata mwanamke mimba. Wakamzalisha, wakawa mirija ya fallopian, wakapata mtoto.
Hebu nisikilize bana.
Sio wewe na dharau zako hizi.
Huu koko unaula ama nirudishe?
Wewe.
Mimi sitakula jasho la mtu. Umeosha vyombo, umefanya kazi, ujira wako uko mbele yako hapa.
Aisee, ningekuwa sikuheshimu. Sikuwa ningegusa huko kwako. Ai.